Our party leader ameniseti kidogo. Namheshimu sana, amesimama na mimi na familia yangu sana, lakini amesema wanarudi maandamano, nasikia mawazo sababu ya kutetea wananchi. Lakini sijui kama mnajua mimi ndio deep state wa hii serikali. Umewahi kuona deep state akaenda maandamano kweli?
Hapana.
So mimi kama deep state nasema kama maandamano yenu itakuwa ni haki yenu, lakini yakuwa maandamano ya amani. Ni haki yenu ya kikatiba. But mambo ya kupora mali ya wananchi, kupora mambo ya Wakenya, tutahakikisha hiyo haifanyiki. Na mimi sijakosewa na Rais William Samoei Ruto, sijakosewa na Gachagua, lakini kama mawazo nyinyi mmekosewa, nyinyi endeni maandamano. Lakini Sonko hayuko hapo kwa maandamano. Ingawaje nilisema blood is thicker than politics, nilikuwa namaanisha party leader Kalonzo Musyoka ambaye tunamheshimu, mimi namheshimu, anapitia wakati mgumu. Wanaenda maandamano kila saa. Kwa maandamano kuna tear gas, kuna risasi, kuna mambo mengi. Nikasema basi tumuombee kwa ile kazi ngumu ya opposition ambayo wanafanya, kwa sababu siasa haiwezi kututenganisha. Yeye akiwa upinzani, mimi nikiwa kwa serikali, uhusiano wetu, yeye kama relative wa hii familia, hatuwezi kosana ama kumkana sababu ati yako upinzani. Tutaendelea kupendana kama jamii, kama community, kama Wakamba, lakini siasa isitutenganishe tafadhali.